Wapenzi watazamaji wa Indundi TV, hapo mko wengi ambao mko mnatufuatilia kwa sasa. Habari ambayo ipo mtaani ni habari ya Saidi Ntibazonkiza, mchezaji wa timu ya taifa ya Intamba mu Rugamba, ambaye toka mwezi Oktoba aliweka wino wa kuwachezea mabingwa wa historia Tanzania Young Africans, ambao wana mwalimu kwa sasa Mrundi ambaye ni Cedric Kaze, na inasemekana kwamba mwalimu huyo Mrundi Cedric Kaze ndiye ambaye aliyemshawishi Saidi Ntibazonkiza kutua kwenye mabingwa hao wa historia the Young Africans. Saidi Ntibazonkiza kwa sasa toka asajiliwe na The Young Africans ameonekana sana akifanya mazoezi ya kukimbia pia na kuonekana kwenye vyumba vya gym, pia hata mazoezi ya viungo. Habari tumezipata kwa sasa ni kwamba mchezaji huyo mwalimu wake wa viungo ni Mrundi, lakini mwenye maikazi yake nchini Uingereza aitwaye kwa jina la Ndayishimiye Warren Shebi. Inasemekana kwamba toka Saidi Ntibazonkiza sajiliwe na The Young Africans ilibidi amuite mwalimu huyo na kumtoa Uingereza na mwalimu huyo kuweza kutua hapa na kuweza kumng'oa misuli, na ilionekana kwamba mwalimu huyo ana msaada mkubwa kwa mchezaji huyo, bimaana kwenye mechi tatu ambazo Saidi Ntibazonkiza aliweza kuichezea timu ya taifa ya Intamba mu Rugamba, aliweza kuifungia mabao manne, kitu ambacho kiliweza kushangaza mashabiki wa timu ya taifa ya Intamba mu Rugamba kutokana na mazoezi yake binafsi. Kitu ambacho kiliweza kuwashangaza ni kwamba ni mchezaji huyo ambaye anayefanya mazoezi yake binafsi, hana mechi miguuni kama wachezaji wengine, lakini alikuwa anaonekana kwamba ye ni bora kuliko hata wachezaji ambao wenye wako na matimu. Warren Shebi sasa Mrundi huyo ambaye anamng'oa Saidi Ntibazonkiza sana sana mazoezi ya viungo, ni Mrundi ambaye yupo Uingereza na imeonekana kwamba ameshafanyisha mazoezi ya viungo wachezaji wengi sana sana wachezaji chipukizi wenye timu kubwa kubwa kama Portsmouth, Manchester United, Arsenal ikiwemo hata na Manchester City, ambazo habari ambazo tunazo ni kwamba Saidi Ntibazonkiza anatarajia kutua Dar es Salaam Ijumaa pili tarehe 30 Novemba mwaka wa 2020 na ataanza kuichezea timu ya The Young Africans mabingwa wa historia tarehe 15 za mwezi wa 12, ambapo inasemekana kwamba ndipo ambapo dirisha la usajili litakuwa limefunguliwa. Hiyo ndiyo habari ya Saidi Ntibazonkiza ambayo tulikuwa nayo pamoja na mwalimu wake kutoka Uingereza ambaye ni Ndayishimiye Warren Shebi. Usikosi sasa kusubscribe channel yetu na kufanya share kwa vipindi mbalimbali tunavyo vinavyopita hapa kwenye runinga yetu ya Indundi TV. Acha niwage na kuambia assalamu alaikum, tutazidi Mungu akipenda.